Asante mtazamaji kuendelea kuwa na sisi. Ni EATV saa 1 mjadala. Hivi sasa tumekamilisha habari. Siku za Alhamisi tunakuwa tunajuzana masuala ya kibiashara zaidi. Kama kuna mitaji sehemu tunajuzana, na hasa kwako wewe kijana au mama ama na yeyote ambaye anafanya biashara. Na leo tunaangalia biashara katika mazingira magumu. Tunajua kama sasa hivi kipindi cha mvua, wewe ukizunguka tu hata Kariakoo kuna lami, kuna nini, lakini unaona kama wafanyabiashara wameshangaa shangaa hivi, maana wateja hawatoki majumbani. Niko na mwalimu wa wajasiriamali Florian Mkianus, niko naye humu ndani. Yeye atatujuza zaidi katika mazingira magumu tunawezaje kufanya biashara na tukapata faida. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu tena na tena, kwa sababu hii ni setting mpya. Ulikuja tukiwa enzi zile tunakaa kwenye viti.
Tukiwa zile.
Yes, hebu tuambie biashara, kufanya biashara katika mazingira magumu inakuwaje na mtu anawezaje akapata faida?
Asante sana. Kwanza katika mazingira ambayo inakuwa ni magumu, tuseme kikubwa kunakuwa kuna ugumu katika mawasiliano. Unakuta mteja na muuzaji ile kuwasiliana kunakuwa kugumu. Pia huwa kuna usafirishaji, kwa sababu mara nyingi bidhaa tunazozinunua ni lazima tuzisafirishe. Kwa hiyo unakuta kusafirisha bidhaa kunakuwa kugumu, na mtu alafu unajua hali ya hewa, kwa mfano kama sasa hivi mafuriko inaleta uvivu. Mtu anafikiria da, nitoke kwanza sasa hivi labda niko Chanika, kuja kufika Kariakoo alafu kurudi tena, yani inaleta hali fulani ya nini ya uvivu.
Unaona ukae tu nyumbani.
Lakini katika mazingira hayo hayo kwamba tunawashauri vijana kuchukua fursa ya tatizo ambalo lipo katika jamii. Nitaanza na mfano wa mmiliki wa mtandao wa Amazon ambao sasa hivi ni tajiri duniani. Kwa haraka haraka hana mtaji, ana platform ambapo watu wanafanyia biashara zao. Yeye hana stock, unaona? Wenye stock wana display biashara zao kupitia mtandao wake, wanaonunua wananunua kupitia mtandao wake. Kwa hiyo yeye ametoa nafasi tu, anapata commission na imemfikisha hatua ya kuwa tajiri bilionea duniani, unaona? Kwa hiyo huu ugumu wa watu kupata uvivu kusafiri, uhaba wa mawasiliano ni fursa. Na katika ulimwengu wa sasa lazima tuangalie namna ya kufanya biashara za mtandao, online business transactions. Kwa tunatarajia kwamba Kariakoo yote, kwa mfano chukulie kwa Dar es Salaam, iwe kwenye mtandao, kwa sababu pale pamepimwa.
Yaani wasitegemee wateja ambao kina sisi wa kutembea, lazima afike dukani.
Lazima afike dukani, sio lazima afike dukani. Mimi na smartphone naangalia kwenye mtandao, nafungua Kariakoo, naangalia mambo ya nguo, nafungua, natafuta vyakula, kila kitu naona, na place kama ni machungwa, maembe, nguo, kila kitu mimi na place tu.
Chakula
Transaction inafanyika online. Sasa kinachofuata hapo sasa ni logistics, watu wa transport. Si kwanza niseme tu kweli kwamba vijana wengi wamemaliza kozi za usafirishaji. Si kwamba mpaka uwe na magari
au ukaajiriwe dereva
au kaajiriwe dereva uweze kufanya usafirishaji. Nina mifano mingi ya wateja wangu ambao ana kampuni ya usafirishaji, ana leseni ya usafirishaji, ana ofisi, hana gari hata hili hata moja.
moja,
Yeye anafanya marketing, akipata wateja anamfuata mwenye gari, bwana, nataka gari kadhaa idadi fulani, naenda sehemu fulani, anamlipa, anakula commission yake, yeye ndiye anamchaji mteja wake. Mimi natoza milioni 1 kwa trip hii. Akienda kule na bageni na mwenye gari 700,000, ameshapata 300,000.
amwambie 700,000.
Alafu kuna service za usafirishaji, kufungasha mzigo, logistics za barabarani, kila kitu ni ushauri, ile consultants tu ya usafirishaji wa bidhaa anachaji. Kwa hiyo mtu anaanza hivyo mpaka anafikia hatua anakuwa na kampuni kubwa ya usafirishaji.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo
sasa mtu katika haya mazingira, tuchukulie mvua inanyesha, mimi kwa hicho ulichokizungumza sawa, tuende biashara mtandao. Tunafanyaje sasa kwenye tayari na smartphone tayari?
ndio kuna watu wawili hapo wanatakiwa.
Nafanyaje ili nipate wateja?
Wa kwanza ni mjasiriamali niliyemsema, ambaye si lazima na kitu chochote.
Okay.
Sasa hivi kuna mitandao mingi imekuja, kuna Shopify na mingineyo ambayo yenyewe inatoza kodi ya mwezi shilingi 60,000. Ukilipa 60,000 unaweza ukamiliki akaunti yako ya mtandao online shop, ukalodi bidhaa zako. Kwa hiyo mimi naenda Kariakoo namwambia mtu mwenye duka nitarodi bidhaa zako, anakubali.
Naenda sokoni nitarudi machungwa yako, anakubali. Kwa hiyo una place order kwenye mtandao wangu, mi najua ulipo, natumia watu wa usafirishaji wanakufikishia nini mzigo, mimi nalipo.
Mzigo.
Kwa hiyo kuna mtu wa katikati, mjasiriamali tu. Cha pili ni mtu mwenyewe mwenye duka, anaweza akawa na yeye duka la physical pale alipo, store ya nyanya pale alipo, akawa na store ya mtandao. Mimi naingia kwenye store yako kwenye mtandao na press order zinafika kupitia mbinu za usafirishaji. Kwa hiyo watu wote wawili wanatakiwa. Sasa kuna kitu kingine ambacho bado kinaleta kama utata. Kwa mfano kuna watu labda mtu yuko, twende mbali kabisa, twende mpaka mtu yuko Mwanza, twende mbali, tuache hapa katikati. Watu wanaogopa kulipa online, wanaohofia bidhaa hazitafika. Kwenye masuala haya mimi nasema labda taasisi za fedha za Tanzania wamekuwa wavivu tuseme. Na kwa kweli tutumie nafasi hii kuambia waiangalie vizuri hii fursa. Kwanza itawapa fedha, pili itatengeneza ajira nyingi ambazo kwa sasa zinashindwa kutengenezeka. Ikishaingia sekta ya fedha, nitaenda mbali kidogo. Mimi nanunua nguo Mwenge, niko Kagera, nimeiona kwenye mtandao. Huyu inabidi afanye usafirishaji ifike wapi? Kagera.
Kagera.
Mimi hela napeleka tu bank. Alafu kuna wakala wa usafirishaji yupo Kagera, huyu huko natuma tu mzigo baada ya kukubali kuambiwa kwamba tayari fedha iko benki, lakini yeye hana uwezo wa kuitoa mpaka afisa wa benki aseme kwamba okay, transaction hii imekamilika. Kwa hiyo mimi naweka hela bank, kuna maafisa wa online transactions wapo. Huyu unasafisha mzigo unafika Kagera, afisa wa usafishaji mizigo ana confirm mzigo umefika. Akisha confirm tu, benki inafika taarifa, hela inamia kwenye akaunti, mtu anapata mzigo.
Hichi unachokizungumza Bwana Florian ni kwamba kuna wizi wa kwenye simu tu, simu zetu tu, hii transaction ndogo ndogo.
Hicho kipo hicho.
Basi tutaendelea kuelezana baadaye mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi, niko naye humu tukiangalia zaidi namna ya kufanya biashara katika mazingira magumu. Tunajua kipindi cha mvua hiki, ukiangalia wafanyabiashara wengi sura zao zilikuwa zina huzuni sana, wateja hakuna, lakini kumbe unaweza ukafanya vinginevyo. Tunaenda mapumziko, tutarudi, usiondoke. Asante mtazamaji, naitwa Belinda Semtandi, mgeni wangu Florian Mkianuzi, mwalimu wa wajasiriamali. Niko naye humu kuangalia biashara katika mazingira magumu wakati wa mvua, ama mvua inaweza ikanyesha lakini ikawa sio athari mitaani, lakini daraja likakatika. Niko na mwalimu humu ndani atueleze. Tuchukulie mimi biashara naifanyia ng'ambo hii, wateja wangu wengi wako ng'ambo nyingine na daraja limekatika, lakini kuna njia ya mzunguko, nifanyeje?
Kwanza tuseme ndio maana nasema kuwepo watu wa katikati. Yaani kuliko kwamba watu 10 waliokuwa wananifuata mimi wote wanahangaika kuvuka daraja, awepo mtu mmoja tu anayehangaika. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza idadi ya watu wanaohangaikia huduma fulani. Kwa hiyo mwenye bidhaa awe ndiye anayetengeneza mbinu za kumfikia mteja. Sio kila mara mteja awe ana jitihada ya kumfikia mwenye bidhaa.
Tuache biashara ya umwinyi, yani wewe umekaa tu muuza duka kwamba mtakuja tu hapa.
Ehe, umekaa tu unajisikia mtakuja, msipokuja basi. Kwa hiyo huyo mjasiriamali akishagundua kuna tatizo, changamoto kama hilo, atengeneze solution.
Yes.
Kama kuna njia mbadala ya kusema nyie kaeni huko huko, baada ya muda fulani mimi nitakuwa nimewafikia. Kwa hiyo ukifika pale unatoa tu order. Yule mtu mmoja tu messenger tu anatoka kule anakuja na kuletea bidhaa. Kwa hiyo yani unakuwa umesharahisisha watu wasisumbuke wengi, asumbuke mtu mmoja. Kwa hiyo kila mara wajasiriamali wawe ni watu wa kubuni njia, wabuni njia mbadala, tusibaki na njia moja tu.
Wabunifu.
Alafu si lazima uwe na vifaa. Kadri unavyokuwa na watu wengi ndivyo unavyokodi. Kuna makampuni hapa yanasafirisha mizigo, hayana pikipiki hata moja. Amewasajilisha tu madereva bodaboda. Akipata anamwambia na Juma Makini njoo, kuna mzigo kwenda Sinza, anapeleka, anavaa koti, kila kitu, branding ya kampuni, anaenda. Kwa hiyo tutengeneze mazingira fulani ya kwamba kukitokea emergency ninafanyaje? Kwa hiyo kila mtu awe na tunaita mitigation plan. Hata hivi vitu vinavyojitokeza, mafuriko, sijui kuna tatizo la daraja, hata hapa Dar es Salaam unaona kuta ni mito miwili au mitatu ndio inayosababisha Dar es Salaam kufurike. Ina maana huo mto huo huo ungetengenezewa tributaries, yaani maji yakawa yanapisha, au ukaongezwa kina, Au tu hata mabati, watu wanawezeka nyumba haweki gutters. Unaweza kukuta maji yanasababisha mafuriko ni yale ambayo yangetunzwa nyumbani kwenye underground tanks kutokana na kuwepo kwa gutters. Sasa gutters hamna. Kwa hiyo unaweza kukuta tuna matatizo ambayo yanatokana na watu kutokuwa tayari kusema ili naweza nikalitatua. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mindset fulani ya kukaa tukijua kwamba tunahitaji kukusanya kusanya watu ambao tayari wana vitu. Sisi tunakaa sehemu moja.
Hawa.
Yani mimi nakaa sehemu moja natumia watu kama 20 wenye rasilimali. Ndio.
Na tukirudi pia kwa upande mwingine, mawasiliano ni muhimu. Tumezungumza tu mtu uwe na smartphone yako, uweke biashara, lakini yupo yule mtu ambaye ana simu yake tu ya tochi, lakini ile simu inapiga, inatuma SMS na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na zenyewe sasa hivi hizo za tochi napiga picha ambao ukizunguka kuangalia hiyo picha utachoka. Lakini sasa mtu mwenye ile simu ya namna ile anapaswa kuchukua namba za wateja au anapaswa kufanya nini ili ikitokea tatizo, matatizo kama haya, mazingira magumu, yeye kwake wateja bado wapo?
Ndio. Yani bahati nzuri kwa mfano sasa hivi mtandao ambao umeenea sana kama Facebook, ambapo hata hivyo visimu vya kitochi vina program ya kuifikia Facebook. Ndio, kuna unatumia nyota si 155 nyota si 48 ngapi, una nyota, unakuwa una chat, unabidi kufungue ukurasa, unakuwa una chat Facebook lakini kwa njia ya simu. Inajulikana kabisa ipo. Kwa hiyo ni ukurasa pia tayari ni easiest way kabisa ambayo watu wanaweza kufanyaje wakatumia. Lakini kikubwa wafanya biashara, kwa sababu mfanya biashara ana mtaji, ajue namna ya kuwafikia hata hao ambao hawana smartphone. Ushaona? Ni kwa njia ya kujitangaza. Kadri unavyojitangaza sana. Kwa mfano kuna hivi vifungashio. Kwa swala vifungashio. Vifungashio kimoja unaweza ukapelekea sehemu unapo print vifungashio vikiwa vinaondoka na namba zako za simu. Wateja wafanyabiashara wao na tabia za kuweka alama. Vifungashio kimoja unaweza ukapelekea sehemu unapo print vifungashio vikiwa vinaondoka na namba zako za simu. Wateja wafanyabiashara wawe na tabia za kuweka alama kwa kila mtu anayemhudumia. Ukihudumia mtu kwenye risiti yako, weka namba ya simu. Ukimhudumia mtu kwenye kifungashio chako, weka hata stika ya namba ya simu, weka business card mle mle. Yani usikubali mteja atoke alafu hauna alama, yani haujamwachia alama.
Umpoteze. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mteja lazima awekewe alama. Ni kweli.
Mwachie alama.
Hata mimi hapa naomba nikupe alama. Na siku nyingine. Mtazamaji pia tunakushukuru sana kwa
Asante sana.